Urembo wa Zuchu, furaha, tabasamu linazidi kuongezeka maradufu baada ya yeye kuachana na Diamond Platnumz, na kuna watu wanasema alo, hatukujua kama Zuchu ni mrembo kiasi hiki bana. Bongo unafiki uko nje nje. Watu wanasema jichanganye sasa ujae kwenye mfumo bana. I say leo kweli Zuchu kawa mzuri zaidi eti hata alivyokuwa na Diamond Platnumz. Wasemavyo hivyo bana, wako wengi wamezungumza ya kwao pia kutokea kwenye jumbe hapa, ziko mingi kweli kweli. DC wa comment wanasema we binti, vyovyote itakavyokuwa please usiachane na Diamond, huyu jamaa anakupenda sana. Nikwambie sasa, kama hujui, hata kama mtapitia mitihani gani msiachane, cause nyie mnapendana na niliona hilo. Wewe binti hujafuata hela kwa Diamond wala yeye hajafuata makalio kama kwa wengine, yaani nyie watu mnapendana, ni basi tu harakati za maisha na ustaa. Nawapenda mno, msione hivyo. Naandika huko nimeshiba, ningekuwa na njaa nisingejaribu upumbavu, upuuzi eh? Huyu jamaa kuna sehemu kaandika matusi makubwa. Wish ningesoma message yote, hata hivyo nimepunguza kidogo kali ya maneno. Lakini watu wengi pia wanazungumza namna ambavyo wanavutiwa na Zuchu wa sasa hivi. Bana Colgate, da, wewe umesema tumpe likes zake hapa Zuchu jamani, kawa mtamu kweli kweli. Usijaribu kurudi kwa Diamond Platnumz, anakufubaza. Da, jipatie. Unasema peace ya kwenda jamani, Zuchu kawa mtamu kweli kweli. Lakini pia wewe unaitwa Joyce unasema Zuchu wewe ni black, ni zile black is beautiful, love you so much Zuchu. Harida unasema nakuelewa hadi sielewi kuelewa mwenyewe, yani da Zuchu wewe ni mrembo kweli kweli, sijui ulifuata nini kwa Simba. Ai. Jamani hatari sana, nasikia raha kweli kweli. I don't know kama una enjoy pia kama mie. Official Maritato anasema spendi wanaokushindanisha na jamani, huyu jamaa anasema spendi wanaokushindanisha na Manifongo, spendi. Manifongo huyu asingeli au yupi bro? Magieti unasema kwa nini mnasemaga Zuchu ni mbaya jamani, hebu mtazameni. Liski T unasema Diamond alhamdulillah umejiondokea, kiumbe kimebaki kizuri, pole bro. Official Bati unasema huyu ni kinyonga au binadamu wa kawaida? Zuchu kama kashushwa ise. Natamani hizi jumbe zote uzipate na uenjoy. Mshamba Jeuri unasema anasema Zuchu angusha album, umekuwa mrembo paka na enjoy, usirudi kwa Diamond Platnumz. Baby Brand anasema kauli ni ile ile, ukiachika au ukiachana na mtu wako ni kupendeza, kutafuta pesa, hakuna kukonda, ni kunawiri mpaka ex ajute wewe. Dizo Mjeshi unasema Zuchu naye nakupenda. Zuchu mimi nakupenda sana tena sana, nime fall in love kwako, aisee ni mrembo kweli kweli. Odeta anasema I love you Zuchu from Zambia. I say nimesema natamani uone hizi jumbe kwa maana ya hapa kuna jumbe mpaka za watu ambao mara nyingi nilikuwa naona wanaandika kwamba da Zuchu sio mrembo and stuff like that. Bana kiukweli Zuchu kwanza kanenepa eh. Teacher wa teacher unasema Zuchu ile tumbo da jamaa. Umejuaje? David anasema walikuwa wanakufubaza mdada wa watu, hii ndio rangi yako sasa Zuchu koma sava. Anasema yani una mwili mzuri Zuchu, sijawahi amini kama upo hivi. Zee Pisha unasema Zuchu naomba tumbo lako kesha na mimi nitoke nalo kidogo mwe. Raha kweli kweli. Doni unasema kuoga ni tabia mbaya, kwa nini tukiwa tunaoga tunajificha? Ai. Sara anasema maneno yamekuwa mengi kwa mashabiki, naomba wajue mimi sijaharibu mahusiano yenu, nina familia yangu. See you. Nu Vikali anasema jamani hizi msipumzishe sasa. Okay. Browse anasema okay, aliyoivalia Zuchu. Eminanyo anasema huna jamaa kweli, acha tuisome bana, kwa sababu anasema kwenye msafara wa kenge mambo amo. Anasema huna mvuto sasa hivi, hata mimi sikutaki manzei. Frank Queen unasema pisi moja tu yenye upendo wa dhati kwa Simba. Nailasi unasema nakuomba Zuchu baki kwako, usijaribu kukaa kwa mwanaume yoyote hapa duniani, hata iweje utapata furaha. Baki kwako mdogo wangu, endelea kuenjoy. Say ajeje. Ikumbukwe juzi tu pia Zuchu alisema nyinyi mlio single mnaishije, mnakuwa na furaha kivipi? Na mkiwa ile free time huwa mnaitumia kufanya nini? Zai Mavacho anasema Mungu mi naomba nilindie roho yangu, nilindie roho yangu. Zuhura, Mungu mlinde Zuchu Nizidi kumuona na kumshabikia kila siku, muondolee maadui wanafiki wenye wivu kwenye njia zake bwana, na umweke salama, kazi zake ziendelee kupaa duniani kote. Mwanale unasema afu eti sio mzuri. Jamaa katoka anasema ni umaarufu tu lakini hana Bwana bana, nafikiri umeenjoy pia. Leo nilitaka tu ucheki hizo jumbe namna ambavyo watu wamekubali kwamba Zuchu baada ya kuachana na Diamond Platnumz bana, mambo yamemnyokea. Watu wanasema mambo yamekuwa ni hivi, mambo yapo ni moto, mambo yako ni bambam. Tyrion Thamani unasema huyu mdada ni mzuri jamani, natural fulani hivi ya kuvutia. Wewe Lena Chocolate unasema umekuwa mzuri baada ya kurudi kwenu Zuchu. Kaa uka Kizi unasema okay sawa bana. Da bana, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So wewe pia unaweza kuandika ujumbe sasa hivi kwa upande wako. Unadhani Zuchu kweli amekuwa mcharo sana baada ya kuachana na Diamond Platnumz ama ni husda zile zile za walimwengu? Aye, mimi naitwa SAMBA, hapa ni Marjo kwa maana MARGO. See you next time.